Ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Simon Jacob Mwapagata, maarufu kama Rado Madu Majanja na majina mengine ambayo wadau wamekuwa wakipendelea kuniita kutokana na kazi ambazo nimekuwa nikizifanya kwenye jamii especially za filamu. Siku ya leo, siku ya tarehe 25 mwezi wa 11, imekuwa ni siku nzuri kwa sababu ni siku ambayo tumekaribishwa ama na mimi nilikuwa ni sehemu ya waalikwa ama waandaaji wa shughuli hii nikiwa kama balozi kiongozi wa mabalozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na tunashukuru Mheshimiwa Waziri amekuja kutuzindulia shughuli hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka 2022.
Okay.
Watu wengi hawafahamu kama nimekuwa nikifanya hivi vitu kwa muda mrefu. Nimeanza kufanya toka 2018 na nimekuwa nikijihusisha kwenye vitu vingi vya kijamii ambapo nimewiwa nasema kufanya vitu vya kijamii. Lakini kuanzia mwaka 2020 ni tuseme nili take off kwa ajili ya kuanza kufanya kazi serious. Na mwaka 2021 nilitengeneza tamasha lilikuwa linaitwa Karibu Dodoma Festival, ambapo baadaye tukaona likaa lina tija, tukalibadilisha na kuliita Tanzania Development Festival, ambao nadhani suni wa Tanzania watalisikia, ambao ni platform ya wadau wote ambao wanatoa huduma za kijamii kwenye nchi yetu ya Tanzania, wakiwepo wadau wa afya, wadau wa ukatili, wadau wa viwanda, wadau wa sayansi, wadau wa maji, wadau tofauti tofauti kutoka katika kila sekta. Kwa hiyo itakuwa ni platform yao. Mimi ningetaka kushangaa na nitashangaa sana kama kuna mtu hajasikia sauti ya Mama Gwajima. Mama Gwajima amepaza sauti kuu, sauti ya kimungu, sauti ambayo inapenya katika kila mlango, kila dirisha, kwenye kila sehemu ya upenyo. Sauti ambayo inakuelezea jinsi gani uchukue hatua kama umefanyiwa vitendo vya ukatili. Vitendo vya ukatili, mtu wa kwanza kupambana navyo nafikiri ni wewe mwenyewe binafsi, kwa kuvitolea taarifa usikae navyo. Lakini katika upande wa wasanii, kama swali lako ambalo limeelekeza, nikwambie tu kwamba chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tuna mabalozi 40 wasanii wa filamu na mziki ambao official tunatarajia kuanza kufanya kutoa elimu na kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha na kuieleza jamii jinsi gani taifa lina plani kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii yetu, especially kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye makazi ya wananchi, kwenye maofisi mbalimbali. Lakini ukatili umekuwa ukifanyika katika kila sehemu. Inawezekana hapa tulipo kuna ukatili unaendelea. Inategemea ukatili wa maneno, ukatili wa kimwili direct, ukatili wa akili, kuna ukatili wa aina mwingi. Kwa hiyo wasanii wangu ambao niko nao mimi kama kiongozi wao na waongoza, na tunaendelea kupata elimu mbalimbali kutoka kwa wataalamu wakiendelea kutubrainwash kuhakikisha kwamba tunaenda mtaani kwenda kutoa elimu thabiti ya ukatili wa kijinsia na jinsi ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Okay, kwa kumalizia unawaambia nini Watanzania wote kiujumla?
Watanzania ninachotaka kuwaambia ni kwamba kuelekea kwenye siku 16 za kupinga ukatili, na kama jinsi ambavyo slogan ya mwaka huu inasema kwamba tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na wanasema kila uhai una thamani, yani kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ndio slogan ya mwaka huu. Hii slogan ukiangalia imebeba, na nipenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa WiLDAF, taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo zimeweza kufanikisha event hii. Na nasema hivyo kwa sababu ni ukweli kabisa, Tanzania hii tunayoiona leo ni matokeo ambayo yalitengenezwa miaka ya nyuma ya watu kutokuwa na elimu dhidi ya ukatili. Tumeona kuna ukatili wa kiafya, kuna ukatili wa ukeketaji, kuna ukatili wa watu kukatiliwa kukosa haki za kielimu, haki za shule, kutokujua sheria, haki za ardhi, haki nyingi zimekuwa zinafanyika. Na ndio maana sasa hivi ukifuatilia wanasema kwamba kuna tatizo la afya ya akili, lakini tatizo la afya ya akili limeanza kufahamika baada ya mama yetu ambaye tunamwita sisi kamanda Mama Gwajima kuanza kutuhamasisha, kutufanyia motivation ya kujua tatizo lililopo. Tumeanza kugundua kuna ugonjwa wa afya ya akili, lakini kwa kupitia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, elimu mbalimbali zinakwenda kutolewa. Lakini Kwa upande wa Tanzania isibaki tu elimu, basi tuelewe hicho ambacho tunaambiwa na tutolee taarifa matukio ya ukatili ambayo yalikuwa yanafanyika aidha kwako, ndani kwako, jirani ama maeneo ambayo unaishi, tuweze kuyaripoti. There is no problem hata tukiwa tuna kesi milioni 60 kama idadi ya Watanzania, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kubaki na mtu mmoja tu ambaye yuko clean, ambaye anafuata sheria, ana uwezo wa kupinga vitendo vya ukatili Tanzania. Na tunaamini akipatikana mmoja kama Mama Samia, akipatikana mmoja kama Mama Gwajima, akipatikana mmoja kama Dr. Zainabu Chaula, akipatikana mmoja kama tuseme dada zangu na wakurugenzi wetu wa WiLDAF Tanzania, basi tuna uwezo wa kwenda kulikomboa hili taifa.